Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa Upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii. Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
Mpenzi msikilizaji na ndugu mtazamaji na msikilizaji, kupitia redio ya City FM na TV Channel 10 Television, Channel 10 TV na mitandao ya kijamii, mtandao wa YouTube, mtandao wa Facebook, mtandao wa Instagram. Tukiwa tunaelekea kumaliza mwezi huu wa pili tangu tumeanza, na karibia siku 60 tangu tumeanza mwaka huu 2022. Sasa takriban tunafunga siku 60 tangu mwaka huu uanze. Mwaka ambao hatujauacha shetani aufinyange, hatujaacha shetani autengeneze. Tumeamua sisi kuutengeneza kwa kuuita mwaka wa viwango, kwa kuuita mwaka wa viwango, mwaka ambao tunaelekea viwango vya juu zaidi kuliko mwaka 2021. Kwa wale ambao hawaelewi, mnaposema mwaka huu hatuachi shetani, yani mizimu iutamke, wachawi watamke, watu wabaya watamke. Kuna wengine wamenuia mwaka huu wataua mtu ili apate milioni 40 50 ya kujenga nyumba yake Mwanza au Bugando au Arusha au Mbeya au Kigoma kwao. Nyumba yake ujenzi unasuasua. Amepanga ndamaliza nyumba yangu hata kwa kuua mtu. Kwa wamepanga watu kufanya matukio ya mauaji ili watimize malengo yao 2022. Wakati wewe uwazi, kuna watu wanawaza. Wakati wewe husemi chochote, kuna watu wanasema. Dhati ya moyo wa mwanadamu inaponuia kitu, mara nyingi huwa kinatimia kwa asilimia nyingi. Mtu akinuia kitu kwa dhati, kwa asilimia nyingi huwa kinatimia, hata kama ni kibaya. Na kama hata hajatimia, anakuwa ameacha majeraha kwa watu. Ndio maana wanaofanya uhalifu ule mkubwa, licha tu ya mazoea, lakini wajifunza ukatili. Wameshaangalia sinema zenye ukatili, ambazo Wamarekani wanaekti wanaua watu, wa China, wa Hindi, kana kwamba nchi zile hazina serikali. Maana watu wanapoact picha utafikia hakuna serikali nchi hizo. Ikiwa watu wanachukua ile katika hali ya uhalisia, kama ni kiongozi basi anajifunza habari za watawala ambao wanasema huwezi kuongoza watu kama huogopi kuua. Kwa hiyo kuna mifano watu kama kina Bokassa, watu kama kina Mobutu na wengine wengi tu. Tuna viongozi wengi leo ni viongozi wakubwa wa nchi zao, lakini waliua watu zaidi ya 100,000, zaidi ya 20,000, 30, 50. Yeye kwake kumwaga damu haikuwa tatizo, ili nia yake ya kuwa kiongozi au nia yao wao kuongoza nchi zao ipate kutimia. Kwa mikono ya watu wengi imejaa damu za watu na wengine hawana hatia. Hapo ndipo napata dhana nzima ya mizimu. Sababu damu ya mtu anayekufa bila hatia kwa mujibu wa Biblia huwa inageuka na kuwa mzimu unaozungumza. Abili aliyekufa kwa kuuawa na kaka yake Kain, basi damu yake iligeuka kuwa mzimu unaosema. Na Mungu akasikia damu ya Abili inasema, inalia kwamba kwa nini Kain ameniua? Na Mungu akamwambia Kain, damu ya ndugu yako Abel uliyemuua bila kosa inanililia. Sasa watu wanaponuia mambo yao, unaona wengine wananuia wanavuta na mabangi, wengine kama wahalifu wanakunywa mapombe makali ili kuondoa utu, kujisaulisha ubinadamu. Siku moja mimi nimekutana na vibaka vijana kama mpaga yangu, sikujua kumbe wana pale eneo ni baya la hatari, maeneo ya bichi. Wakaja kunivamia wale vijana, walisema hatujakukamata, utafikiri nimewakosea. Bahati niliwashinda nguvu, hatujakukamata. Hatukui tupe, bahati niliwazidi nguvu. Kwa hiyo unaona wanamuona mtu ambaye ana hela, ana simu kama halali yao, achilia, achilia, toa, toa. Wanajisaulisha, wanajitoa akili kuhusu utu. Kwa hiyo nasema mnapouacha mwaka ukawa idle, ukawa mtupu, nyinyi watu wa Mungu, basi ule utupu shetani anaujaza mambo yake. Kwa lazima mseme neno mtakaolisimamia mwaka huo, au mwaka utasimamia neno hilo mnaolisema ninyi. Sio kila maneno yanayosemwa na watu yanaumba. Tegemea nani anasema na kwa nini anasema. Sio kila watu ambao wanaweza kusema mambo ulimi wake ukaumba. Si kweli. Maandiko kuna watu inawalenga kwamba hawa wakisema maneno huumba, na hasa unaposema kwa dhati. Kwa lazima uitafute dhati ya moyo. Na kwa nini unasema? Lazima ujenge kesi. Na mjadala huo wa moyoni uongozwe na haki. Na mwisho wa hayo unayoyasema yamletee Mungu utukufu. Ndio unayasema hali moyo wako umepalala, umekatuka na kupomoka, hata nchi kwa Mungu aliyekuumba, ndipo unasema. Na unakwenda katika Biblia inasema mawazo ya mwenye haki Mungu anayaheshimu. Mawazo ya mwenye haki Mungu anayaheshimu. Kwa hiyo ni zaidi sana maombi yake. Mawazo ambayo mwenye haki anayawaza Mungu anaheshimu. Ni mizuri kama nini miguu yao ya hao wahubiri wa habari njema. Watu ambao wanamuishi Mungu na kumtumikia wana uzuri mbele za Mungu.
Mungu anapelekea mahala anaanza kuwaheshimu. Hata anampelekea Mungu mahala anaanza kuwaheshimu. Mwalimu anasema, Yesu anasema, mkinitumikia nitawaheshimu. Mkinitumikia nitawaheshimu. Kwa hiyo mawazo ya mwenye haki yana heshima mbele ya Mungu Baba. Inakuwa zaidi sana akiomba, zaidi sana akiamini. Imani yake huletaga matukio makubwa, matokeo makubwa yaliyokusudiwa ili kuwajengea watu heshima ya utu wao, maisha yao ya sasa na wa milele wao. Amini amini nawaambia, dunia ni kubwa. Wewe unanitazama kupitia TV au mtandao au redioni, dunia ni kubwa na ina mengi sana. Damu yake Abeli inanilia, mzimu wa Abeli unalia. Sasa fikiri tumeua wangapi wenzetu wasio na hatia, wanalia. Kwa kuwa binadamu akizaliwa toka tumbo la mama hujaga duniani na viumbe wawili, na malaika wa mbinguni na malaika wa kuzimu. Ndio maana binadamu hawa kuwaloga, mtu asikudanganye, kumloga binadamu ni ngumu sana, kwa sababu ana ulinzi wa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Paulo anasema tuna silaha za mkono wa kulia, tuna silaha za mkono wa kushoto. Maana yake tuna mzimu, tuna malaika wa mbinguni na tuna malaika wa kuzimu wanatembea na sisi binadamu. Ndio maana binadamu kumloga ni kazi sana, labda kumwangia, kumloga, kumtoa kwenye reli ambayo Mungu alimwekea kwamba utapita katika reli hii, kumtoa kazi. Mimi najua kuombea watu, mimi nimedili na mambo ya uchawi huu unakaribia miaka 40. Sasa msapako umedili na mambo ya uchawi au ya Biblia ya uchawi. Sasa huwezi kuwa mhubiri, unahubiri unakemea mapepo, unakemea uchawi, unakemea nguvu za kuzimu, afu hujui jinsi ya kuroga. Sasa unakuwa sasa wewe mhubiri gani? Huwezi kuwa askari ambaye hujui kushika silaha, na huwezi kuwa askari mahili ambaye hujui nguvu ya adui. Kazani wewe utakuwa unapigana kule Bangi na majeshi ya ndani, hujui nguvu zake za adui. Marekani kabla hajavamia Baghdad alijiridhisha uwezo wa Baghdad ukoje. Ndio. Na mwenye Baghdad kabla hajavamia Kuwait alijihakikishia Hussein kwamba Kuwait ni cha mtoto. Alituma majasusi wake huenda wakapeleza nguvu yake ya kivita, ndipo akapeleka majeshi. Hata katika Biblia Joshua hakupeleka majeshi Yeriko kwanza kuivamia Yeriko mpaka akatuma majasusi. Maana mwenyewe Joshua alikuwa jasusi. Alikuwa na kazi mbili au tatu. Alikuwa msaidizi wa Musa moja kwa moja, kazi ya pili alikuwa jasusi. Tatu alikuwa askari. Maana majasusi ni wale wanaofanya kazi upelelezi nje mpaka nchi yao. Majasusi wale wanaojua nguvu ya uchumi ya Somalia haitaathiri nguvu ya uchumi wa Addis Ababa hata kwa miaka 50. Wanajua kilimo cha Addis Ababa, ufugaji wa ng'ombe wa Addis Ababa hautaathiri ufugaji wa ng'ombe wa pengine Djibouti. Kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kitengo cha ujasusi ndio alikuwa anakitumikia Joshua. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa roho hivyo hivyo, huwezi kujua jinsi ya kumtandika shetani kama hujui nguvu zake na anafanya kazi. Kwa uchifu hapa Mzee wa Upako unafahamu sana ambavyo wachawi wanafanya kazi.
Sana wanga, wachawi, mashetani, mizimu, majini sana. Nimekubuu kwenye elimu ya mashetani. Ni mbobezi mimi elimu ya wachawi. Na ndio maana ndio wanavoroga, unavorogwa, utakavorogwa, aliyekuroga. Ndio maana nikwambia na wewe hujarogwa ila ni mvivu wa kazi, amina, ukubali na mimi. Sababu pia hata wachawi ili uwe maskini wanaweza kukurogezea uvivu. Kuna uvivu wa asili, kuna uvivu wa kurogezewa. Mtu kapulizia, unalala tu, umeenda kazini unalala tu. Wenzako wanaamka unaenda kutafuta kazi, wewe unalala tu. Sasa amerogwa huyo. Wanakupulizia kisukari. Maana kuna kisukari cha kurogwa kipo ambacho kinatengenezwa na majini na majina yake ninayo. Na magonjwa mengi ya kurogwa ni yale ambayo wanapima hospitalini. Miongoni mwa kujua nimerogwa ni ugonjwa ambao hospitalini wanapima huo ni ugonjwa. Vipimo mbalimbali, CT scan, sijui nini zile wanasema. Hizo zingine hawaoni ugonjwa. Kuna CT scan nani na X-ray hawaoni ugonjwa. Na ugonjwa unakuwa unajirudia rudia. Unajirudia rudia. Sisemi ndio 100 kwa 100, maana vipimo wanaweza wasipime hapa, lakini wakaenda India au kwa Kenyatta kule wakagundua. Kenyatta wanasema hospitali ya kule. Ndio. Kwa duniani binadamu sisi tunaishi, tuna malaika wawili, malaika wa kuzimu na una malaika wa mbinguni. Wote hao wako nawe sambamba mpaka siku unakufa. Wanakuachilia siku unapokuwa umelala kaburini. Ndio malaika yule wa ulinzi anaondoka anarudi mbinguni, na malaika wa kuzimu anaondoka. Sasa huyu wa kuzimu anabaki ili kuendelea kufuatilia nyendo zako zote na kulipa kisasi. Kama uliuawa bila makosa, anaanza kulipa kisasi kwa waliokuua. Ndio sio kuna watu wengine walikuwa majambazi. Watu wengi walioua watu, ukiwatazama wakifikia miaka 60 wanakuwa mamachizi hivi wote. Hakuna kitu kibaya kama damu ya mtu. Sababu damu ya mtu ukiua, ukiua, ukiua inakurudia. Hakuna asiyejua, hata wewe unajua inakurudia. Watu wote ambao wameuaua sana watu, baadaye wanakuwa watu fulani hivi. Kwanza wanakuwa na, kwa sababu pia mtu akiwa ashakuwa muuaji sana, akiona watu hivi haoni thamani yao. Anakuona kama uko chini ya utashi wake. Kwa hiyo hata anapokuangalia na kuangalia nini, nani, nini, wewe, wewe, toka ba, toka. Maana ameshaua watu kama wewe. Ili Hitler aweze kuua watu, alikuwa anaoga damu za watu. Kwa maana watu ukitaka kuogope, mwaga sana damu zao. Mtu akiwa muuaji, hata ukikutana naye hivi, unasikia mwili una hofu tu ya ghafla inakukuta. Ni maumbile, sio mna mzao upako. Chukua ng'ombe yoyote, mpitishe karibu na machinjio. Ataanza maana yake hisia zake zinamwambia hapa wenzangu wengi wamekufa. Hata mimi nimekaa Iringa, mfano nimetoa sana. Wale watu ambao wanakula mbwa, mbwa akiona mtu anayekulaga mbwa, anaanza hii hataki hata kuona. Nimekuona kwa macho yangu. Kwa hiyo watu ambao ni wauaji, hata ukiwakaribia hivi unapata hofu, na wao wanakuwa hawathamini. Ndio maana mtu ambaye unaona mauaji mengi ya mapanga ya nini yanatokea sana watu ambao wanakula sana nyama. Yaani mtu ambaye anaona yani kuchinja kitu cha kawaida tu. Anachinja ng'ombe, anachinja kesho mbuzi 6. Hautasikia watu ambao wana mauaji ya mapanga, hautasikia Bukoba. Hata ukisikia ni nadra. Lakini makabila ambayo wanakula nyama sana, mtu ambaye anachinja ng'ombe kwa sababu kuchinja kiumbe ni ukatili, unajua. Mimi ukiniambia nichinje kuku siwezi. Hata kuku mimi kumchinja siwezi, naogopa. Hata anayechinja kuku atasema, mzee wako, naogopa kuchinja kuku. Hivyo ndio ngazi inapanda.
Mpaka mtu ambaye anaua watu, kwanza akiona watu hivi asamaini, haoni kama kupiga kofi, akapiga lingine, akapiga lingine, ajali. Piga mke wake, akatwanga, ajali. Maana tayari ndani yake thamani ya utu ilishakufa. Sasa ukiua watu sana, damu zao zile zinageuka kuwa mizimu. Wale malaika zake wa mkono wa kulia. Maana malaika wa Mungu wanakaa mkono wa kushoto, lakini malaika wa kuzimu wanaokaa na watu wanakaa mkono wa kulia. Na kama alikuwa ni mtu mzito mwenye misimamo, siku anakufa alisema sawa, asante, tutaona. Sawa bwana. Akatia huruma, hata unayemuuma ukahisi huruma, lakini bado ukamuua. Miaka yako 60 ile inayoendelea utapata tabu sana. Mimi nimekutana na watu wengi walioua watu, maana nimetembea Kongo na Rwanda, wanaokuhalisia mambo walioyaishi wakiwa bado vijana, wanasema yale maisha siyapendi, zile damu ni kama zinarudi. Usije kuua mtu asiye na hatia. Mungu si mjinga aliposisitiza usiue mtu asiye na hatia, na ukiua mtu asiye na hatia damu yake nitakudai. Yaani Mungu mwenyewe anasema damu ya mtu yule nitakudai, nitakudai. Akasema yule kwamba damu ya Abil, mzimu wa Abil unalilia, kwa lugha rahisi. Ndio maana wakati mwingine, wakati ule wana watu wanaua albino, watu wengi wenye haki na watu wazima wanaojua dunia walilia, walilia. Hata kwa lugha ya kawaida wewe unajua kwa nani asiyejua hapa kwamba Wajerumani wakati wanamnyang'anya ardhi Mkwawa, ardhi yake na uongozi wake, wakamuua ili wamtawale, kaua ili wawatawale Wahehe, kwa akakataa. Sasa siwezi kutawaliwa na washenzi hawa, heri nife, lakini hawa washenzi hawezi kunitawala. Yule ambaye alichukua jino la Mkwawa alipoua ile maiti, akang'oa Mkwawa jino kwenye mwili wa Mkwawa, akatoa jino akaficha, akaondoka nalo. Baada ya miaka, lile jino la Mkwawa likiwa Ujerumani likaanza kusema Kijerumani, nye muya mutangukukaye. Wajerumani wakajibaraguza, wapi jino la Mkwawa linazungumza, nirudisheni Kalenga, nirudisheni nyumbani. Wanatupa kwenye maji bahari, kesho wanarudi kuliko kabatini, nirudisheni nyumbani. Mpaka Wajerumani waliposarenda kupeleka jiwe Kalenga. Hawa ndio watu wale wana mizimu mizito, mizimu yao ni mizito, iko bado inaishi. Songea, chifu wa Wangoni alikuwa wanamnyonga Jerumani, kila wakimnyonga kamba inakatika. Wenzake wote walikufa, yeye kaike inakatika. Mpaka walipoamua kupiga risasi. Sasa yaishwa anatusumbua. Sasa baadaye utaniambia mzee Upako, sasa mizimu ni nini? Mizimu nitaongea wakati mwingine. Lakini mizimu ya Kichaga iko, ya Kinyakyusa iko, ya Kipare iko, na mzimu ili kuutuliza, wazee wale wanajua namna ya kutuliza. Kwa sababu mizimu huwezi kuiondoa, unaituliza tu. Unaituliza. Sababu kama mtaituliza italetea shida. Italetea tabu. Tabu kubwa. Kwa kila mwaka mnapanga kwenda kuituliza mizimu. Japokuwa Biblia hairuhusu, maana mizimu inawakilisha nguvu za kuzimu. Na Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mnahitaji mvua, msiende kwenye makaburi. Nendeni mkamwombe Mungu wa mbinguni. Nendeni kwenye nyumba za ibada. Kwa maana ukiingia ushirika na shetani utaona kimbembe chake. Na shetani alivyo, aji akija mahala haji kwa mema, maandiko yanasema. Kinachomleta aje na sisi ni kibaya, ni kuchinja na kuendeleza uharibifu wake.
Shetani aji kwa maana njema, anakuja kuchinja na kuharibu. Kwa ni vizuri tukakutana katika huduma za maombi na maombezi na makanisani na nyumba za ibada zote kuweza kupambana na mizimu kwa njia ya sala, dua na maombi. Kwa maana unaweza ukamfurahisha shetani lakini ukamkosea Mungu. Na mimi kwa uzoefu wangu, wakati wote ubia wa mtu na shetani una madhara tu, kwa kutafuta pawa nyingi ya kuidhibiti mizimu. Kwa maana maandiko yanasema baba aliyekufa, babu aliyekufa hana tena kumbukumbu la walio hai. Kama ambavyo babangu wakati yuko hai alikuwa hawezi kunisaidia, basi ni zaidi sana sasa amelala. Kinachobaki kuishi na mimi cha babu na mababu ni fikra zake njema za kumcha Mungu, za kuheshimu watu, za kupenda watu, kazi kwa bidii, kwenda kanisa, kadhalika na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Ndio. Kwa hiyo nasema huwezi kumshinda adui kama hujui nguvu zake. Mimi wakati moja nilikuwa nafundisha hapa, naeleza kwenye TV na mitandao
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
za majini na majina yao. Wahubiri wengi mkanishambulia, hata wewe. Hai, kujua majina ya mashetani hainisaidii. Mimi nataka kujua jambo moja tu, Yesu ana uwezo. Wewe toka hapa. Wewe unaongea mambo ya kitoto hapa. Wewe unaweza kupigana na mtu ambaye hujui nguvu zake. Yesu anasema huwezi ukaenda kuteka mali ya mwenye nyumba bila kumfunga mwenye nyumba. Lazima kwanza umfunge anayemiliki eneo hilo, ndio eneo hilo litakuwa mali yako. Maandiko yanasema katika kila anga kuna jini. Dar es Salaam hapa kuna lijini liko huko linatawala Dar es Salaam, ndio lina control Dar es Salaam nzima hii. Kibiblia linaitwa mfalme wa anga au mkuu wa anga. Unaweza kuliita jini au shetani au kuita hata jina babu yako. Lakini liko tumeshine majina liko huko, ndio mkuu wa anga. Ndio ina control Dar es Salaam yote. Ndio linapanga maisha ya wakazi wa Dar es Salaam. Ndio linahamisha wateja toka baa hii kwenda baa nyingine. Ndio linaamua Sinza itakuwa mtaa wenye msisimuko, lakini Magomeni kutapoa. Ndio linaamua sasa zamu ya Magomeni, au linaamua sasa itakuwa ni zamu ya Tegeta Nyuki. Kwa mujibu wa maandiko matakatifu na wabobezi wote wa mambo ya ulimwengu wa giza na kiroho wanasema namo mzee wa upako unachoongea ni kweli. Kwa wao ndio wanaamua. Ndio maana unaona sisi kule kwetu Iringa miaka ile vilabu vyote vilikuwa havifiki kilabu cha Msichoke. Msichoke ndio ilikuwa inafurika watu kweli kweli. Hata ukihamia kule kilabu cha pombe kile cha kilikuwa pale Ilala pale. Kingine kilikuwa kule Juki, Mlandege, kingine kilikuwa kule Kihesa. Lakini kilabu vyote kilikuwa ndio nguvu za giza. Sasa pia unaweza kuhamisha wateja, kwa maana kuna uhusiano mkubwa sana wa ulimwengu wa roho wowote ule na vitu vitatu: hayawani, watoto wachanga Majini. Majini, kwa sababu majini hawa wako wa aina wa makabila. Kuna majini ya Kiarabu ambayo yanakula halua, njiwa, damu ya mbuzi sana. Lakini majini ya kwetu huku ya na sisi yanafaa na sisi kabisa. Kuna majini ya wazungu, ni viumbe wako wanachukua, ni daraja la tatu la viumbe walio karibu na wanadamu. Wa kwanza walio karibu na binadamu ni pepo la uchawi, shetani la uchawi, jini la uchawi. Hayo wako ujani sana binadamu sana, sababu hata uchawi una ngazi, yani kuna daraja. Kuna uchawi wa uchawi wa uchawi, uchawi wa uchawi, ndio uchawi wa uchawi. Na ndio maana mara nyingi mtu anaweza kuwa mchawi lakini naye akarogwa, au akawa mchawi akashindwa kumloga fulani, akaenda kuchukua kuazima nguvu, kukopa nguvu kwa watu wengine. Mchawi akatoka Tabora akaenda kuwaomba wenzake wa Shinyanga wamsaidie vita dhidi ya wachawi ya mtu ambaye yuko Mwanza au yuko Musoma au yuko wapi au yuko Zanzibar au yuko sijui Mombasa au yuko sijui Kakamega au sijui Mozambiki. Ndio. Ndio. Lakini narudi pale pale, binadamu jinsi alivyoumbwa na Mungu wake, ngumu kumloga, maana na malaika wa kulia na kushoto. Kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Iko siku nitafundisha. Wako watu wengine wanahubiri Injili ili wapate fedha. Kwa maana kuna sadaka, kuna hela tu, sadaka zipo makanisani. Ukihubiri kesho utaanza kupata mafungu ya 10, lelelelele, basi utapiga suti nzuri, utakuwa na gari kubwa kislado kama ya chifu hapa, utapata umaarufu, utakaa Mabatini Mwanza, utakaa si Kisongo. Hiyo shauri yao. Hiyo shauri yao. Hiyo swali lingine. Hata hao wanaohubiri ili wapate fedha haramu waliandikwa. Anasema siku za mwisho itakuwa ni siku za hatari, watu watapenda fedha. Watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Maana shina la kila ubaya ni kupenda fedha. Japo lugha ya Jumapili niseme kama lugha sielewi, lakini ni kupenda fedha. Yaani unapenda fedha, uko tayari kuua, kudhulumu, kutoa unabii wa uongo, kufanya kila aina ya sarakasi ili upate hela na umaarufu. Yesu anasema mtahubiri wengine, lakini ninyi mtakuwa mtu wa watu wa kukataliwa. Na hiyo ningewaomba sana wahubiri wa siku za mwisho, chonde chonde, Mungu hazihakiwi. Mungu hazihakiwi. Mtahubiri wengine, wewe utakuwa mtu wa kukataliwa. Paulo anasema naogopa nisi nikahubiri wengine, lakini mimi nikakataliwa. Nikawa kibao tu kinasema huku kuna miujiza, huku kuna upako, huku na Mungu, mimi siendi. Nikawa kama mshumaa nawamulikia wengine, lakini mimi nateketea. Hiyo ni neno kwa watumishi wa Mungu wote. Mjilinde, hakikisheni haki na ukweli vinatawala vinywa vyenu, mioyo yenu na nia zenu. Maana kila kazi itapimwa, sio tu kule, hata wakati tu. Wakati ni hakimu wa kweli, ni hakimu wa kweli, ni hakimu wa kweli. Mimi kakaangu sasa ni marehemu, nilipoanza harakati hizi miaka hiyo 39 iliyopita, sasa ni marehemu, anaitwa Pardon Anton Thomas. Ali kwa sababu ni kakaangu alikuwa anazidi miaka 10. Akaniita, sasa njoo. Wewe sasa kitu umeokoka, sio unampenda Yesu, unataka sio kuwa wewe mtoto mdogo kama wewe unaanzaje mambo hayo? Wewe hata dhambi hujui. Nikamwambia Pardon, mimi ni chuma cha reli. Mimi ni transformer. Sasa miaka ile Pardon alikuwa na haki kunipuuza. Maana nilikuwa ndo naanza na miezi 3 4. Lakini leo mwenye akili timamu kwamba mzee upako huyu nimekaa na karibia miaka 40, nimeona mengi, nimepitia mengi. Ukiona nyani kazeekea msituni, jua amekwepa mengi. Na haikuwa rahisi. Ndio maana wewe umeacha kuokoka. Ndio maana wewe umeacha maombi. Ndio maana wewe umeacha uaminifu. Maana si rahisi. Ingekuwa rahisi ungeendelea kwenda kanisa, ungeendelea kuokoka, ungeendelea kuhubiri injili ya kweli isiyogoshiwa. Injili ya kweli isiyo na unabii wa uongo, lakini kuishi maisha ya adili. Alisema Samueli, Wakati anarudi Rama, wahubiri mkasome. Amemaliza utumishi wake wa miaka zaidi ya 30, anarudi kwenye makazi yake Rama. Aliwaita Wayahudi wote aliowaongoza kwa miaka zaidi ya 20. Akawaambia, narudi kupumzika, nimechoka, umri wangu umeenda. Kama kuna neno, kuna mtu nilimkosea, aseme. Kama kuna mtu nilimkosea, aseme. Maana kama mtu unanidai, sema nikulipe. Kama nimekugusa mke wa mtu, sema. Kama nimekudhulumu, sema. Kama nimekuatia mimba wasichana, sema. Semeni kosa langu zidi ya Torati. Wayahudi wakafikiri, wakapima, wakawaza, wakasema wewe huna hatia. Rudi Rama, kapumzike kwa amani. Asante kwa utumishi uliotukuka. Ujasiri wanao nani? Nani? Lakini mimi chifu na ujasiri. Kamwe, mengine utanifuatia fuatia ambayo hayakuhusu. Lakini kamwe sijawahi kutukana mtu. Kamwe sijawahi kuzulumu cha mtu. Kamwe sijawahi kutoa unabii wa uongo tangu nimeanza kuwa mhubiri wa Injili. Sijawahi kuambia watu kitu naonyeshwa kazi sionyeshwi. Ni hisia au ni ujanja ujanja tu kuandika andika nabii za. Nyie mnajua manabii wanachokifanya. Kamwe sijawahi kusimama nje ya kweli nayoiamini. Haijawahi kutokea na haitatokea kwa miaka 40. Ndio maana hakuna mtu yeyote mwenye ujasiri wa kuniambia mzee wa upako ni hili, afu tukazungumza tukajenga hoja kwamba silo unalosema wewe, silo. Ndio, ndio hivyo ndivyo ambavyo inapasa tuwe na ujasiri, maana haki humfanya mtu kuwa jasiri. Maisha, kuishi maisha ambayo tumekubaliana huleta ujasiri. Sasa mengine mengi za mzee upako wewe unatuma, hayo ni unatuma wewe, mimi sina tuhuma. Si tuhuma. Unaweza kudhibitisha tuhuma zako, sema tuhuma yako hayo mmepanga huko ili mnizoofishe. Sasa anasema 22 haruta continue. Ndio. Tena tumesema mwaka huu ni mwaka wa kasi mpya. Tutahubiri injili kwenda viwango vya juu kwa kasi mpya. Watashindana sana, lakini kamwe hawatanishinda. Kamwe hamtanishinda. Kamwe. Wale waongo hamnishindi. Wazingiziaji hamnishindi. Ndio. Walionipiga vita kwa ajili ya unyonge wangu nitawashinda. Wanaonichukia kwa sababu mimi ni Mwafrika nitawashinda. Wanaonitazama unyonge wangu pengine katika hili katika ile ni mnyonge, nakwambia nitakushinda. Kama ishivyo Mungu wa majeshi, Mungu wa haki asiye na upendeleo, nitakushinda tu. Na wewe mwenzangu unanisikiza kwenye Instagram, na waambie wengine chifu anasema nitakushinda wewe. Wewe unanionea kwa sababu sina hela, nitakushinda tu. Eti mimi unanibagua mimi ni Makonde, nitakushinda tu. Ndio. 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 Kwa sababu unasikia duniani hakuna mtu ambaye hana thamani. Kila mtu ana thamani yake. Hata anayefagia barabara ana umuhimu wake. Usimpuuze. Sababu anafagia barabara, anafagia barabara huyu. Usimpuuze. Unasema wale usichague kazi. Lakini anakuja kesho binti yake, mama nimepata mchumba, anataka kunioa. Anafanya kazi gani? Anafagia barabara. Anafagia barabara. Sitaki hata kusikia. Usimpuuze mtu. Hata anayefagia barabara tunamhitaji. Tutampa heshima anayostahili. Hata mlinzi anayefungua geti tunamhitaji. Tutampa heshima anayostahili. Mwenye fedha nyingi, cheo kikubwa, tunamhitaji. Tutampa heshima anayostahili. Kwa maana binadamu wanategemeana. Binadamu wanategemeana. Aliye mtoshelevu kwa kila kitu, anayejitosheleza kwa kila kitu ni Mungu peke yake. Hata Amerika pamoja na taifa kubwa, lakini bado linahitaji Afrika kwa maana ya resource, kwa maana ya soko. Hata China japo taifa kubwa, lakini bado wanahitaji Malawi kwa namna moja au nyingine, na Malawi inawahitaji wa China. Dunia ndio ilivyo.
Ukifika hapo utakishinda kiburi na kudharau watu kwa sababu ya urefu wao, ufupi wao, rangi zao, makabila yao na dini zao. Kwa jioni ya leo tukielekea tarehe 27 kwenye ibada
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.
na Jumapili, niseme tutashinda na Mungu atatusaidia. La mwisho kwa vijana, ningependa kuambia kwanza, Biblia inasema, nilikuwa nataka nisome hapa. Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu Baba kwa ajili ya ahadi ya uzima ulio katika Kristo Yesu. Paulo mtume kwa mapenzi ya Mungu Baba. Ni Mungu ametaka Paulo awe mtume. Hakupenda huduma hii kwa utashi wake mwenyewe ili apate heshima na sifa ya kuwa mtume, lakini Mungu alimchagua. Anamwandikia Timotheo, anamuita ni mpendwa, akimtakia rehema na amani za Mungu zikae na yeye. Rehema za Mungu na amani ikae na Timotheo. Paulo mtume anasema yeye Mungu huyu anamwabudu kwa dhamiri safi tangu zamani za wazee. Na hakika hajaacha, hajamsahau Timotheo, anamkumbuka usiku na mchana. Maana yake watu wote muhimu katika maisha yetu tusiache kuwakumbuka na kuwataja katika sala na maombi yetu. Watu watakumbuka kwa sababu ya wajibu wako, vile ambavyo unawajibika juu ya maisha yao, ukiwaombea, ukiishi na wao kwa nidhamu inayotakikana. Paulo anasema unafiki ni kitu kibaya. Imani ya Timotheo ilikuwa ni imani ambayo haina unafiki. Unafiki ni miongoni mwa dhambi ambazo Biblia inachukia sana. Biblia inachukia unafiki na kujipendekeza. Unafiki kuwa ndivyo ambavyo hauko. Unafiki. Unasifia jambo kwa maslahi yako mwenyewe kinafiki, lakini ndani hutaki. Mnafiki anafananishwa na makaburi. Yesu anasema ole wenu wanafiki ni kama makaburi, nje ya mpako chokaa na mnana, lakini ndani yana mifupa ya wafu. Na kama kuna dhambi inayokutafuna na inayotafuna wengi ni unafiki. Unafiki, kuwa vile ambavyo hauko. Wanafiki ni kama makaburi, Yesu anasema. Yesu anawataka wanafiki waoshe kikombe nje kwanza kabla hawajaosha ndani. Sasa kikombe nje kinaonekana ni kisafi, lakini ndani ni kibaya. Na wanafiki wameangamiza wengi. Mnafiki ni sumu. Mtu mnafiki ni nyoka, maana yuko vile ambavyo hayuko. Nakubali uwazi na ujasiri umeponza wengi, lakini nafuu nife nikiwa nimesimama kuliko kufa nikiwa nimepiga magoti. Ndio. Watu wengi unafiki. Maana kuna unafiki na hekima. Sisemi jambo sababu ya hekima, sitaki, najua natoka madhara. Lakini mwingine anapata kabisa ujasiri. Maana mimi kama mtu sikutaki, afu nakuogopa na nyamaza tu. Sopo kabisa leo. Nzuri, nzuri. Mambo yakoje? Tupo tu. Lakini mnafiki atakusifia kabisa. Mzee vipi? Ah, salama. Ah, bwana wewe bomba sana. Ah, wewe bwana, yani nikikuona nasikia Roho Mtakatifu anashuka. Nikikuona nasikia baraka. Chifu mzee Pako Transformer. Mwantembe. Ah, bana wewe. Kumbe ndani hayuko hivyo. Kadhalika na kadhalika katika maeneo yote. Mtu mnafiki. Mnafiki. Sisemi tuseme ovyo ovyo, lakini kwa nini useme kile vile ambao sio unanyamaza tu? Jitu litaki lakini lina nguvu. Unaweza ukilisema mwenye nguvu mpishe litakuzuru. Mambo hapo. Mama anasema ya salama tu. Lakini mnafiki afanye hivyo. Mnafiki anajua kabisa hiyo miwani iliyovaa hiyo wanavaga vibaka. Miwani yako bomba. Haipo duniani. Yaani kama Mwarabu wa Dubai. Hiyo miwani imekutoa kweli kweli. Huko ndivyo haiko moyoni. Paulo anasema Timotheo ana imani ambayo haina unafiki. Nakumbuka imani yako ambayo haina unafiki. Na imani hiyo ilikaa kwanza ndani ya bibi yako Lois, na pia mama yako alikuwa na imani kama wewe. Nami nasadiki una imani kama hiyo ambayo haina unafiki. Imani ambayo haina unafiki. Kwa hiyo nakuombea, chochea karama uliopewa na Mungu iliyo ndani yako, ambayo ulipokea kwa kuwekewa mikono yangu. Mikono ya watu wa Mungu ina thamani. Wakiwekea mikono kwa moyo wote, kuna kitu unapokea. Chochea kila jambo linalochochea. Nimeongea juzi na baadhi ya watu kwamba wakati wote tafuteni kazi Vodacom, tafuta kazi Airtel, tafuta kazi TANESCO, tafuta kazi Wizara ya Kilimo, kwa sababu ya kutaka kuonyesha umaridadi wako, usmati wako na uwezo wako na ufanisi wako. Usitafute kazi kwa sababu ya kutatua matatizo. Watanzania wengi natafuta kazi ili utatue matatizo. Tunafanya kazi ili tutatue matatizo. Ndio maana ufanisi huwaga mdogo. Kwa maana mtu anaangalia tatizo, aangalii kazi ambayo ataitumia kazi hiyo kwa ufanisi mkubwa, ili kazi ndio ipelekee ule ufanisi, ndio upelekee kutatua tatizo. Na kuomba chonde chonde na kusii katika jina la Yesu, kipaumbele chako cha kutafuta kazi iwe ni kuonyesha umaridadi wako, usmati wako kuhusu taaluma ulionayo. Nimekuja kwenye kampuni hii kuongeza ufanisi wa kampuni hii. Sijaja kwenye kampuni hii ili nitatue matatizo yangu. Kipaumbele changu cha kwanza ni kuonyesha ufanisi, ni kuisogeza kampuni hii mbele zaidi. Kutatua tatizo kwa maana ya mshahara ni jambo la pili. Ukifanya hivyo utafanya kazi, kwa sababu wakati wote ukitaka ufanye kazi kwa upate ufanisi mkubwa na kipato kikubwa, fanya kazi kwa kuipenda, fanya kazi kwa kujitoa, kwa kujitolea. Tazama ambapo Watanzania tulivyo. Mimi nimeona watu wengi sana wanapata medali, wanapongezwa. Mtu kafanya wajibu wake, mnampongeza. Ndio utajua unaishi na jamii ya watu wa ajabu. Mtu katimiza wajibu wake, unampongeza. Unataka fanyaje? Siku moja mimi nimekaa na kijana mmoja, ndugu yangu, ana mimi sasa hivi alikuwa mwizi mwizi. Nimeacha wizi, siibi, ameonekana nimebadilika. Sasa unataka kuanza kuiba? Umetimiza wajibu wako. Yesu anasema mkifanya kazi yote ya Injili, semeni sisi ni watumishi tusio na faida, tumefanya mambo yaliyotupasa kufanya. Mtu anapata pongezi anapotenda jambo ambalo ni la ziada. Yaani mimi askari, mimi ni askari, naenda Lindo hapa. Wamekuja majambazi nimewakamata. Mnanipongeza. Mnanipongeza, unataka nikamate mimi? Huyu katimiza wajibu wake. Tulikuweka hapo ulinde Lindo. Ukija majambazi kamata, piga.
Sasa mtu amekamata jambazi, afu unampongeza. Sasa ndio unataka fanye nini? Ghafla tu mtoto ameporomokea chooni, ametoka sio askari wa uokozi kata kamuokoa mtoto, mnampongeza. Mtaka fanye nini? Tulimpeleka shule, tukamlipia na ada, tukamwajiri. Ila angekuwa raia hajajifunza mambo ya uokozi. Moja kule Wafaransa kule walimpongeza kijana mmoja Mkongo. Ndio. Kama mliona katika mitandao, alipanda juu kuokoa mtoto. Hajapitia uokozi nini, gorofa sio ya 5. Huyo ndio alistahili pongezi. Wewe tumekuajiri. Upeleke gari hii vizuri Lusaka Zambia. Umefika salama, afu nakupongeza. Unategemea nini? Labda kama gari kafika Lusaka ilikuwa haina petroli, imetembelea tu hewa, ndio nampongeza. Amefika Lusaka gari haijapata pancha na ilikuwa na tairi mbovu, ndio nampongeza. Mnampongeza mtu katimiza wajibu wake. Mtu yote ambaye anatafuta kazi anakuja na cheti chake hivi. Mimi kazi yangu ni typewriter. Haitaki tumwambie fanya hivi, una type hivi. Yeye ndio atuambie nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi ili kuliongezea shirika hili ufanisi zaidi. Ndio. Mimi nitakuwa chachu ya shirika hili kufika pale ambapo nataka nifike. Mimi nitakuwa chachu ya kampuni hii kufika pale ambapo nataka ifike. Mkijenga hulka hiyo, hiyo fedha ya kutatua matatizo yenu itakuja kama mvua. Unakutana mtu anahitaji kazi, unaambia mshahara 100,000 kwa mwezi. Sawa, ndogo sana. Basi. Afu anaondoka, anafika getini, anamuomba mlinzi, hebu una 2,000 hapo. Sasa umekataa 100,000 kule ambayo huna. Ungechukua sasa 100,000 ile. Akadu unaisubiri hiyo 500,000 kwa mwisho wa mwezi. Ndio akili. Ndio akili. Ndio akili. Kaja kijana mmoja leo pale kanisani pale na gari moja Land Cruiser. Na tunataka aweke roof. Ametuambia kuweka roof ile yote 500,000. Nikamuuliza, umeuliza bei kwa mafundi wengine? Ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Ya ufundi 200,000. Tukamwambia nenda bwana. Tukamwita fundi mwingine. Akasema mirufu yote na ufundi 200,000. Yule akaenda kweli. Huyu tukamwambia Mateo unapata wote, Mateo anapata Kariakoo na kwa nani mwingine huko huko. Akili anasema unafanya utafiti kwanza, wenzangu jambo hili wanafanyaje? Wanachaji fedha kiasi gani? Sio unaweka mbele kwa nipata kazi basi matatizo yangu yote yataishi hapa hapa. Pongezi anastahili mtu ambaye amefanya jambo la ziada kokote kule. Tanguliza kwanza wajibu. Biblia inasema wakati wote hiari fedha haitoshi. Biblia inasema kitabu cha Petro, waraka wa Petro, fedha haitoshi wakati wote, lakini hiari inatosha. Fanya kazi kwa hiari, kwa kupenda, bidii na maarifa, na yote utazidishiwa. Penye ufanisi mafanikio ni lazima. Penye juhudi na maarifa mafanikio ni lazima. Penye umaridadi wa kazi, usmati wa kazi, mafanikio ni lazima. Watanzania ni watu wa kuomba ruhusa kazini. Kafa jirani naomba ruhusa. Kafa sijui mjomba ruhusa. Sijui kafa mjomba mjomba ruhusa. Kafa sijui jirani wa jirani yangu ruhusa. Sijui nani, sijui jirani yangu wa jirani yangu anaumwa ruhusa. Nasema kwa ufupi sasa, mzee upako haja kukuta yapi hajanikuta mimi. Navuka miaka 50 sasa. Na miaka zaidi ya 50 yapi hajanikuta? Yapi hajanikuta? Kufiwa? Sijafa mimi. Mimi babangu alikufa, mamangu alikufa, wadogo zangu walikufa. Wapi hajanikuta? Makampuni mengi hapa ya kigeni yanakataa kwa ajili ya Watanzania, hilo tu. Wanasema hawa ruksa kibao. Tena wengine hawaombi ruksa, wanatoa taarifa. Leo siji kazini. Mama mdogo wa mamake mdogo wa mamake mdogo amekufa. Ndio maana serikali inasema ile wanasema bima ya afya ni mama, mtoto, mume, wao watatu. Hao ndio watu wanaomsuka mtu. Nje yao serikali haigusi. Hata ukifiwa na mume na mtoto ndio serikali inagusa. Hao ndio watu wa mtu. Lakini serikali haitatoa msaada umefiwa na mjomba sio mjomba wako. Na tunakoenda ambapo ulimwengu unakuwa mdogo, mtabanwa tu, mtanyoka tu. Si dunia zilikuwa ndogo, kwanza zamani mlikuwa hivi. Zamani mmeanza kunyoka, hali ya uchumi hii dunia imekuwa kijiji inawabana. Wanakuja watu hapa wanafanya kazi kama nyuki wa China, sijui nani, kama nyuki. Katika jina la Yesu aliye hai. Tunaelekea mwaka wa viwango kwa kasi mpya, hali mpya.
Mungu atusaidie kwa kasi mpya, ari mpya, kwenda viwango vingine kama tai 2022. Mkiacha kusema nyinyi, shetani atasema. Na mawazo mwenye haki yanaheshimiwa. Naamini mwaka huu ninaubatiza katika jina la Yesu. Ni mwaka wa kasi mpya kuelekea viwango vya juu zaidi. Watashindana lakini hawatashinda. Zaidi ya yote anasema Mungu aibariki Tanzania. Mungu ambariki waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa. Mungu ambariki makamu wa rais Philip Mpango. Rais wetu Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Tena amlinde, ampe kibali kwa Watanzania, ampe kibali kitaifa na kimataifa. Nyota ya Samia ing'ae kimataifa. Nawatakia wakati mwema, tukutane Jumapili kwa Chief Antony Lusekelo na kwingine kote. Sasa mpaka ndaje kwako kwa tuwe sali na kuona wewe unataka uende. Mungu akubariki, asante sana. Jioni njema. Bye bye.
Kisima cha maarifa, kisima cha hekima, kisima cha ufahamu katika Mungu. Mzee wa upako Chief Mwantembe. Unahitaji hekima, maarifa na ufahamu wa kukabiliana na changamoto za ulimwengu na walimwengu. Unahitaji hekima na maarifa kukabiliana na mashetani na shetani. Unahitaji afya ya akili. Kutana na mkongwe huyu wa Injili Antony Lusekelo, Chief Mwantembe, kupitia mitandao ya kijamii Instagram Mzee wa Upako _TZ, Facebook Mzee wa Upako TZ, YouTube Mzee wa Upako. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment live kila siku za Jumatatu mpaka Jumamosi kuanzia saa 5 kamili asubuhi mpaka saa 10 jioni. Mzee wa Upako anakuwa live kwenye mitandao hii ya kijamii akikuletea masomo mbalimbali yenye uungu yatakayobadilisha maisha yako kuelekea viwango vya juu zaidi. Fanya biashara, mkulima, una taaluma, una kipawa, unataka kuishi kama mshindi, ungana na Mzee wa Upako kupitia mitandao ya kijamii kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 5 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Usisahau kupata maarifa kutoka kwa Mzee wa Upako, shuhuda zinazojenga. Mzee wa Upako live kwenye mitandao ya kijamii.